Tenda maajabu na siwezi kueleza. Na hii shule imeendelea, hao walimu wanafaa wapongezwe, wao wanafanya kazi. Habari ya mwalimu?
Nzuri sana.
Asante, nimekuja kutembelea leo.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Mnaendelea vizuri, naona mmetengeneza hata mka fence. Unajua watoto walikuwa wanatoroka hapa sana.
Eh, hii ni pesa ya CDF.
CDF inafanya kazi.
Yeah, wewe ni mzazi wa nani?
Ah, mimi ni mzazi wa gangster, nimekuja kumtembelea.
Gangster, gangster. Kuja mchukue mzazi wa Umlaki.
Na unaonaje gangster?
Ni kijana mbaya, kijana ambaye anasumbua walimu.
Oh, kijana wangu venye ni mtiifu.
Anakula chakula githeri mara nne.
Ah, venye nimemdhamini kabisa.
Ngoja.
Ah, mam. Sasa kofiti.
Ah, mtoto wangu niko fiti kabisa baba.
Ai, naona umefika.
Madam, madam, ngoja nikwambie, mtoto anasumbua shule, mtoto anakula,
Unaendelea aje? Anasumbua aje na venye nimeamini kijana wangu?
kijana anakula jaba darasani, umemletea mpaka pombe ya jaba.
Ana hapana, hii si pombe, hii si pombe.
Una support hii kitu. Ana tai.
Mwalimu, jaba iko wapi?
Hii tai ni
Mwalimu, jaba iko wapi?
Ngoja mzazi.
wapi tai?
Mimi si mbaya.
Mwalimu, tai nimefua.
Mzazi, mzazi, mzazi.
Tai nimefua. Mam, wacha
Hii ni nini yako nayo kwa mfuko?
Wacha tuongee, wacha tuongee,
tuende hivi.
Tuongea baadaye, see me after this.
wacha tuongee naye kidogo.
Mwalimu, weenda.
Ni nini nasikia inafanyika?
Sitaongea.
Hey.
Unajua aje kaka? Ndio nimefika tu saa hii hapa hivi. Nakwambia nimekanyaga hii barabara sana. Nimekanyaga. Hai. Unajua hiyo mkutano singeweza kuja. Nimekuja kijana wangu hapa hivi. Kijana wangu alikuwa na meeting shule sana, nimekuja kumwangalia. Hawa tutaongea nikisharudi kwa nyumba tutaongea. Haya sawa. Sasa shushinde poa basi. Hii shule ni mbali. Hai. Mwalimu. Mwalimu.
Mama Kere.
Niambie.
We uko tofauti na mtoto wako, una make noise, mtoto wako ni mtulivu darasani.
Na mimi kuna kitu gani?
Una make noise.
Wewe ni ndugu kabisa. Unasikia?
Hey.
Eh? Wewe unaitwa nani?
Pole pole pole, sitaki kukosea madamu, mambo.
Poa sana.
Mtoto wako ni nani?
Mimi nimekuja kuona kijana wangu Ray form 3, form 3 West.
Ray. Wa bas, Ray. Kuja umlaki mzazi wako.
Nakwambia kijana ako sawa, si ndio?
Si sana, mimi nitakwambia baadaye, hayuko sawa sana.
Eh? Wewe kijana kimbia hapa, kimbia hapa. Hata kukimbia kwake pia kinaonyesha tu yeye ni decent boy. Unasikia?
Mzazi nitakueleza.
Ah, mama.
Uko salama?
Eh.
Uko kila kitu iko sawa kabisa.
Mama ni njaa tu.
Njia kitu gani nimekuletea vitabu hapa hivi? Eh?
Ni njaa mama.
Kwanza huyu ni mwalimu wa subject gani?
Huyu mtoto mwalimu ako sawa, hana makosa, ako sawa.
Eh? Hana makosa kabisa.
Lakini ni kitu nashindwa ni pesa tulimsanyia kwa msiba ya baba yake kununua tai, ana tai, tai imekuliwa, viatu hana, yote.
Eh? Achia hapo, achia hapo. Utanifanya nilie, achia hapo, achia.
Pole pole mzazi, pole. Endeni muongee huko, usinijibu kijana, nitakufanya vibaya, enda.
Mwalimu na
Hapa hivi naambiwa kila kitu iko sawa. Eh?
Sasa yeye anaita tena za dadi hapa.
Achia, ni anaitwa nani?
Eh?
Anaitwa nani?
Ah, hata anaitwa Mr. Du.
Mr. Edu.
Eh.
Achia na hao walimu wenyewe wanaanzishwa na jina Mr. Edu. Wanakuwa watu wanako tu kabisa.
Mama ngoja kwanza saa nini kafuri.
Hapa nimekuletea kila kitu, usijali. Kila kitu iko tu sawa.
Sasa hii bagi mwalimu inakaa tu kama ni ya mwalimu huko hadi.
Eh?
Nakaa tu kama ya mwalimu huko.
Yaani mimi niharibu safari yangu kuja kuona hapa hivyo naanza kunitusi, narudi nyumbani unasikia? Hapa hivi nimekuletea vitabu nataka eh?
Hapana mama, sasa wewe twende kwa meeting ujue nini yenye iko. Ni vitabu sasa
Nimekuletea vitabu nataka usome sana unasikia?
Sawa.
Eh.
Lakini sasa
Na pocket money nilikupatia juzi uko nayo.
umenipatia wapi mama?
Zilisha. Unajua kila saa lazima nikutumie so moja, so moja kila mwezi unasikia?
Zilisha wapi? Saa moja unatuma kwa namba gani? Mimi niko na simu kwa shule.
Eh, nataka keep it up, keep it up.
Hai.
Wewe kijana mzuri kabisa. Hao mandugu zako junior wako kwa nyumba huko.
Mama pia. Unaona hata huyu ako huko ako sawa na mimi hata hujaniletea.
Na wachana hawa. Unapata mamake anambaia pombe kwa duka huko. Unataka kuwa kama wao.
Mama hiyo unanisumbua tu.
Wewe kijana mzuri kabisa. Nataka usome kama babako. Yule babako pia alikuwa pilot. Eh?
Pilot alafu hatuna ndege.
Babako alikuwa pilot, lakini sasa shida yenye alikuwa nayo, haya badala ya save pesa anunue nini ndege yake, yeye alikuwa na deal ya kampuni nasikia. Sasa soma kijana, soma kijana.
Lakini sasa shida niko na isinge tu njaa kwa shule mama.
Eh? Njia haina shida pia mimi nilikanyaga lami nikikuja shule. Wazazi wangu hawakunilipia.
Sasa pia mimi nakanyaganga lami.
Eh?
Pia mimi nakanyaganga lami. Kwani tuko na gari?
Haina shida, wewe kanyaga lami, but nataka usome kwa bidii. Nataka kusaidia hao mandugu zako wenye wako nyuma, unasikia?
Sawa mama, nimekusikia.
Soma kwa bidii. Eh?
Sasa usiache mimi niende nione kwa mwalimu kwanza narudi.
Unataka kwenda kumuona?
Niende nijisaidie saidie kidogo.
Sawa, but wewe soma kwa bidii sana. Wacha mimi.
Mwalimu, mama sio part, ni bat. Ah.
Eh? But sasa vijana wa siku hizi wanasumbuanga sana. Eh?
Wanataka kijana wangu asome kabisa. Asome kabisa, ashinde mandugu zake. Eh. Unajua kila saa Kiingereza ndio mingi sasa but ni ya nini? Ni watoto wengine pia wa siku hizi wanasumbua kabisa. Hai. Fanya hivyo, acha niende kwa ofisi. Fanya nione huyu mwalimu wao kwanza.